Atlabara FC kutoka Sudani Kusini dhidi ya Yanga ya hapa hapa jijini Dar es Salaam, wakitokea nje kidogo tu ya jiji kwa sasa, wakiwa wanatokea mitaa ya Avic pale Kigamboni kuja kwenye michezo yao mbalimbali. Sasa kutoka uwanjani waje watuonyeshe yaliyomo yamo, yanazungumzwa ndio ya kweli ama la. Yes, timu zote mbili sasa zikiingia uwanjani zikiwa zinaongozwa na mwamuzi wa kati kutoka Uganda William Oloya. Watu wakishangilia, Makambo hajaanza kucheza lakini watu wameshachukua style ile ya kushangilia mapema kuonyesha kwamba ni moja kati ya vipenzi vya wanayanga, na hiki ndio kikosi chao. Mabadiliko ni mchezaji mmoja tu mwenye jezi nambari 18 Daniel Matioki. Wengine wote ni wale wale walioanza mchezo wa kwanza dhidi ya Express. Amebadilishwa mshambuliaji mmoja tu pale mbele. Yes, kikosi cha Yanga, Faruk Shikalo akija kuchukua nafasi ya Ramadhani Kabwili ambaye alionyeshwa kadi nyekundu mchezo wa kwanza, ukaletwa ili kuongeza ongeza nguvu mbele kule. Waziri linavuta vuta muda. Yes, moja kamili ndio hiyo, na kabumbu ndo linaanza kwa filimbi ya mwamuzi kutoka Uganda William Oloya. Atlabara wakicheza na Yanga, kombe la Kagame kwa mwaka 2021, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Matangazo ya Kiswahili nitakuletea mimi Faruk Shikalo. Mcheza maridadi tena na Ambundo ajitangulizia mwenyewe, kamfinya mtu kama kawaida yake, ameingiza ndevu ndani kule, ganga kicheza uzuri, golikipa anaiondosha, hivyo tayari kwa ni offside. Mcheza maridadi tena na Ambundo ajitangulizia mwenyewe, kamfinya mtu kama kawaida yake, ameingiza ndevu ndani kule, ganga kicheza uzuri, golikipa anaiondosha, hivyo tayari kwa ni offside. Desire Nkurunziza kutoka Burundi aliiona ile. Sasa hizi ndo naambiwa very tight. Sababu wakati mpira unapigwa alikuwa sambamba na Hernandez Tera, amepokonya mpira wa nafasi ile, 1-2 maridadi sana ile, anaondosha vijana wa Atlabara. Walifanya masara, wangehadithiana ile. Kama hata goalkeeper Faruk Shikalo bado ni bila bila, amepiga kichwa fyongo ile nafasi ile, piga shuti kubwa. Jimmy Julio ingiza ndani kule, gonga kichwa kile kana uzuri, kama hata goalkeeper Lucas Indeche. Kimo na ubora vitu viwili tofauti. Ubora lazima tuonyeshe, ila kimo. Haya, Mahavi akiwa tena Ukonde, Adeyum Saleh, zinapigwa sambusa hapa Buguruni, Kariakoo. Dickson kutana na kigingi kile cha Justin John Mbundo bila kupiga chenga moja hivi hawezi kutoa pasi. Imehamishwa mji. Adeyum Saleh naye kaipa mji ndefu sana ile, ataiwai ndio imerejeshwa ndani, imekuwa kubwa sana ile. Tayari bendera ishakuwa juu. Line 2 bendera yake ilikuwa juu, kwamba ngoja tuone. Na alipopiga Deyum, mnufaika alikuwa nani? Mnufaika alikuwa onside, alihukumiwa pale Waziri Junior. Chibada Umari, Chibada ya mwamba, lakini tayari kulikuwa kuna offside na hili ni la pili. No. Watu wanataka namba huko juu, wamechoka kucheza under 20 kule. Dickson Ambundo. Kona nyingine. Kaijaza ndefu, Makapu kaipiga bila kujali ilipoenda. Ingilia kabumbu lile. Tani nzuri sana ile Omar Chibada. Ukonde. Box akajitangulizia mwenyewe ile. Umeuwahi kamata goalkeeper Lucas Ndeti Lucheri. Nataka kuonesha Ambundo kaiweka ndefu ndani kule. Imecheza goalkeeper ile. Kisikia tu Shantembo unajua watu wa wapi.
Kabila ambalo limechukua eneo kubwa zaidi la Tanga Sambaa. Tena mwenyewe Juma Mahadhi anaingia nao ndani ya boksi. Mahadhi anaingiza ndani huku anapobatiza kwenda nje kona. Ni Junior pamoja na Dickson Ambundo. Tataka kuleta kati, katolewa. Kona hiyo. JJ Konda amejeza ndani kule, gonga ile bado inazagazaga. Naambiwa Abdallah Haji Shaibu amecheza foul. Ilipigwa ile na JJ Ukonde katika reverse angle, lakini kajikuta Yanga wamebabatizana wenyewe kwa wenyewe. Wakati anataka kuondoa mpira ule, Muyang Joseph Halo kutana na garuga lile la Abdallah Haji Shaibu. Hadhi Juma kaiweka tena ndani kule kumtafuta Ukonde, bado inazagazaga kwenye boksi lile. Waziri Junior bado jaribu tena wewe. Shuti la tatu ili analipiga Omari Chibada. Shuti la tatu ili analipiga Omari Chibada. Kimu anachopiga ni kizuri na sahihi, lakini target ya kwenye lango ndio bado hajaipata. Ambundo kama amesumaku kwenye mguu. Ambundo kaamua kujaribu mwenyewe, lakini mpira una nguvu leo. Ameongeza idadi ya on target. Buailam ameiomba tena yeye mwenyewe mbele kule, kama atamuona amemweka kwenye nafasi nzuri sana ile. Cheza uzuri goalkeeper Farouk Shikalo. Advantage nayo ikakataa. Dickson Ambundo na rasta zake mbili, mechi yake ya pili hii akiwa na Yanga. Mwamuzi anamwambia bana, hii ya mwisho, la sivyo utaenda jukwani. Mwamuzi hajaona wakati mpira unaanza. Kwa mtu mmoja tu kwenye box kule, Waziri Junior peke yake. Na imewekwa kule kule Waziri Junior. Bado bendera iko juu tayari. Offside. Kaamua kuiweka kwenye njia ile, kauacha nao. Juma Mahadhi tumbukiza ndani kule, anakimbilia Ambundo. Cheza goalkeeper anapangua ile. Maridadi sana anacheza goalkeeper Lucas Indeche Lucheri. Mchuano wa kimataifa, bendera ya Tanzania muhimu kuhakikisha kwamba unawashangilia wanawakilisha nchi. Naam. Dakika 45 zikimalizika uwanja wa Benjamin Mkapa, michuano bado. Jimmy ananyosha shuti linakwenda nje. John Michael Omeri yule Jimmy tena wenyewe akina Dickson, imeingizwa ndefu ndani kule. Tafuta Omari Chibada. Chibada itumbukiza ndani kule na Kazuri anakamata goalkeeper Lucas Indeche Lucheri. Anya Ukonde anaiomba tena ile, kaekewa Jimmy Julio Ukonde anaingiza ndani kule. Gonga ile, cheza goalkeeper anaucheza tena. Wanaondosha Atlabara. Juma cheza na Paul Godfrey, kamfinya mtu kaunawa ule. Kwako kamfinya kwa ndani, lazima apitilize. Lazima tabasamu kidogo kwenye majani. Jimmy Julio Ukonde anaikata ndani kule, Kazuri anaondosha maridadi ule Hernandez Tera. Joseph Muyang pambana pambana na Adeyum. Juma Mahadhi. Juma kaichapu nzuri sana ile, gaga kitamna gani inakwenda nje. Alijitwisha ile Waziri Junior. Mpira umepaa juu ya lango ule. Aliondoka nao wa kushoto wanasema. Akafinya akapita cross maridadi ile, lakini imekwenda nje. Ile kumbana na kijana ambaye ameingia punde hivi na rasta rasta zake zile, na ameingia tu na kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Kijana jazi yake nambari 17 William Deng. Dickson Ambundo kaiweka kwenye njia kule, Adeyum Saleh ameingia ndani, nafasi ile kwa Yanga. Juma Mahadhi cheza na kamata goalkeeper. Shuti la pili ili anapiga Mahadhi, kipa anakuwa kwenye eneo sahihi. Lucas Indeche Lucheri anajua kujiweka kwenye nafasi sawa sawa pale pale na kutaka kusogea kumtafuta tafuta mtu. Afande Mudi pia.
Kwa uwanjani hapa kuhakikisha mambo yanakwenda. Inaonekana Yanga pia anafanya mabadiliko. Omar Chibada anakwenda kwenye bench. Kapteni wa under 20 James Group. Naam, hii sasa maadhi wakati huu kweli ya kugusa mipira. Ngoja tuone free kick kama itasaidia. Michopu nzuri ndani huku. Imekwenda nje, ni goal kick. Kimbilia Ambundo. Ambundo anaambiwa umecheza foul. Kiangalia marejeo yale ya kumgusa mguuni, ile ndio hivyo. Izia Ukonde JJ tumbukiza ndani huku Waziri Junior. Offside ilikuwa tayari. Ade ameiweka tena ndani kule, Waziri Junior kwenda nje. Gonga kichwa kile Waziri Junior Shentembo, lakini kwa mara nyingine tena mpira unakataa lango. Ukonde, mwamuzi anasema aka usinishike. Kati anatua chini, Konde alitua kwenye miguu ile. Ile mipira ambayo Yanga alikuwa anatamani pengine inaonekana kama mtu kaunawa, lakini ukweli hapana, mwamuzi alikuwa sahihi. Mpira uli Juma Mahadhi, Waziri Junior, Captain ameona isiwe tabu, Stephen Lawrence, kadi ya njano. Na namna yote ambavyo angekosa kadi pale. Paul Godfrey aipiga kidogo ile. Makapu, goal kick. Paul Godfrey anawekwa chini, free kick. Kwa shughuli ile Justin John na pale Mashoto, offside. Indeche, offside nayo tata. Ukonde, Ambundo kaitanguliza ndani ile kwa Waziri Junior, nafasi pengine ndio ya Yanga hii. Bado Waziri Junior, Shentembo ndani ya boksi, Waziri, goal kick. Hapo Faruku Shikalo anampiga mtu chenga, anapapara na anajiamini. Pigwa ndefu kule Waziri Junior. Dickson Ambundo, chopu ndani nzuri, nagonga kichwa na samba samba. Yanga akinyosha mikono kuomba jambo, mwamuzi kameza filimbi. Paul Godfrey anarudisha tena ndani kule, bado inaingizwa ndani huku, Ambundo ndani ya boksi, bado mwamuzi kameza filimbi. Alama moja kwao ni muhimu, kwa hawana haraka hivyo. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hizi ni takwimu kwa dakika 40, dakika zote 90. Mashuti, mipira iliyolenga lango ni 6 ya Yanga peke yake, iliyokwenda nje ni 3-7. Kona ni 1-6, faulu ni 17-15. Kuotea wameotea Yanga peke yao mara 8. Kadi tatu zimetoka za njano kwenda Atlabara, na umiliki wa mpira ni asilimia 35 kwa Atlabara, Yanga wakiondoka na umiliki tu wa mpira asilimia 65. Atlabara 0 Yanga 0. Hizo ni dakika zote 90 ambavyo zimemalizika kwenye uwanja huu.